Wazazi na walezi wilayani Bukombe mkoani Geita wametakiwa kujitokeza na watoto wao kupata chanjo ya polio, TB pamoja na shingo ya kizazi. Wito huu umetolewa na mganga mkuu wilayani Bukombe Dr. Mkapa wakati wa uzinduzi wa wiki ya chanjo wilayani hapa.
Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi na walezi kwenye halmashauri ya wilaya ya Bukombe kuhakikisha tunawapeleka watoto walioko chini ya miaka 5 kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ambako zoezi la utoaji wa chanjo litakuwa linaendelea. Na zoezi hili linahusisha chanjo zote, zile za watoto walioko chini ya miaka 5 pia na za wasichana kwa ajili ya kukinga saratani ya mlango wa kizazi. Chanjo zote zinatolewa kwenye vituo na vituo vyetu vyote vitakuwa wazi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 10:30 jioni. Leo tumefanya uzinduzi rasmi, lakini zoezi linaendelea kama nilivyosema. Kwa hiyo akina mama, akina bibi wote ambao tunaishi na watoto walioko chini ya miaka 5 tuhakikishe tunawapeleka ili watoto wetu wapate chanjo. Chanjo hizi ni muhimu sana. Tunayo magonjwa mengi ambayo hayawezi kutibika pale yanapompata mtoto. Tiba pekee inakuwa ni chanjo, na baadhi ya hayo magonjwa kama tunavyojua surua, tuna polio, hizo zote tunatoa chanjo ili kuhakikisha tunawakinga watoto wetu wasipate hayo magonjwa.
Naye mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amewaomba wataalamu wa afya kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi na kwamba ana uhakika wa wiki ya chanjo watafikia 100% ya lengo la serikali.
Jambo hili naendelea kutoa maelekezo na motisha kwa wale wote ambao kwa kweli tunahusika, wataalamu wetu pamoja na wananchi kwa maana ya walezi na wazazi pamoja na viongozi waendelee kuhakikisha kwamba zoezi la chanjo linaisha kwa wakati, hiyo tarehe 30, tukiwa na malengo hayo ya kutimiza malengo yetu ya 100% na zaidi. Katika jambo hili sina mashaka kwamba kila mmoja atakuwa anatimiza wajibu wake katika kutimiza maelekezo haya muhimu. Leo chanjo ya wilaya ya Bukombe kama ambavyo maelekezo ya kitaifa yametolewa inaanza tarehe 24, na leo baada ya shughuli kubwa ambayo tumeendelea kuifanya kuhusu usafi wa mazingira, tumekwenda kutembelea eneo la kituo cha chanjo. Kama tunavyofahamu, vituo vyote vya afya sasa hivi vinavyotoa huduma za afya vyote vimepewa maelekezo ya kupokea watoto na walezi wao kwa ajili ya mazoezi ya chanjo kuendelea. Na leo nimekwenda kutembelea na kuendelea na swala la kuhakiki kwamba zoezi la chanjo linaendelea kwenye hospitali yetu ya wilaya. Kwa na viongozi na baadhi ya wataalamu tumekutana na tumeshughulika kwa kiwango kikubwa sana kuhamasisha wazazi na walezi waliokuwepo kwenye hilo eneo. Nimefurahishwa kuona zoezi hili linaendelea vizuri. Na kama tunavyosema zoezi hili linaanza tarehe 24 litakwisha tarehe 30. Ni zoezi ambalo kwa kweli kwa wilaya ya Bukombe walezi na wazazi wao wengi wamekuwa mstari wa mbele katika kuendelea kuhamasishana wao kwa wao. Lakini kinachonifurahisha sana kwenye mazoezi mengi sana ya chanjo zilizopita, wilaya ya Bukombe tumekuwa mstari wa mbele. Na hasa kwenye zoezi la chanjo zote zilizopita, wilaya ya Bukombe tumekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba tunatimiza yale malengo ambayo tunapewa. Na
Upande wake mnufaika wa chanjo ambaye ni mkazi wa kata ya Katente, Grace Daniel, ameishukuru serikali kuwaletea chanjo mbalimbali za watoto wao ili wawe na afya njema.
Nimeleta mtoto wangu kwa ajili ya kupata matibabu ya chanjo. Mwanangu ana umri wa mwezi mmoja na wiki 3. Amepata matone, amepata chanjo ya begani, amepata chanjo ya mapajani. Pia tunapenda kuishukuru serikali kwa kutuletea huduma nzuri ya kuweza kutupa huduma ya watoto kwa ajili ya matone, kwa ajili ya chanjo ili kukinga magonjwa mbalimbali.
Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTv.